Kufungua kipindi ya Embu County, tunamwita Mheshimiwa Cecily Mbarire atusalimie.
Asanti sana Askofu Bishop Paul Kariuki and the entire House of Clergy, viongozi wale wamekuja wakiongozwa na naibu wa rais Dr. William Ruto, my colleagues members of parliament, area member of parliament na watu wa Mwea Karaba wangu, hamjambo? Mwea seo, Mwea seo inge Gedia Isiarerane, Bwana asifiwe. Asanti sana, nimeshukuru sana kuwa hapa siku ya leo na Mheshimiwa Deputy President. Today is a great day kwamba kiongozi wa kiwango chako ameweza kujifikisha hapa live live, hujatumana, wewe mwenyewe umejifikisha hapa ndio tuongee na wewe. Your Excellency, this particular constituency and this particular ward is one of the most marginalized wards in Embu County. Na nilizunguka sana awamu iliyopita nikitafuta kiti yangu na nikaona watu ambao wako na shida mingi sana. So I want to add my voice to that of my brother Honorable Njaga, Honorable King'ang'i, niseme tafadhali hiyo ring road ambayo ilianzia Siakago ikaenda Runyenjes ikaenda Manyatta, sio ring road mpaka ifike kutoka Kiritiri, Makima, Mwea mpaka PI. Kama hiyo ring road haiko, hiyo sio ring road, hiyo ni kitu ingine. And these people will continue to feel kwamba wao sio part of this country, part of this ward and part of this county. So mi nataka kukuomba uende huko Nairobi, jaribu iwezekanavyo, lakini kikiumana kabisa, sisi tutakupatia kura zetu, na kazi yako ya kwanza Embu County itakuwa kumaliza ring road ya Embu County. Pili, mimi nimefurahi kuona vile wamama wanaimbia Mungu, Bishop, lakini hata ukiona wanaruka hivyo na furaha mingi, migongo yao imeumia, migongo yao imeumia vibaya sana, kwa sababu hawana maji. Kwa hivyo ajenda ya huku ya maana sana kwa kina mama ni kiuo, ndio ajenda ya kwanza. Start with the common man. Hiyo ajenda yako ya hustler, we support it 100%. Tunasema hivi watu wa Mwea, na nienda munthikiririe, nimukuthikiricia. Tunataka tuanze kuongea sio mambo ya vyeo kule juu.
Kujeni. Wakati wanaokuja, Your Excellency, nafikiri tafadhali nyote mkuje kwa sababu hatuna masaa. Kujeni tusimame hapa tujitoe moja kwa moja. Your Excellency, wakati wanakuja, ile maneno yote tumeongea ni kumaanisha tunakualika hapa tena kwa sababu ya hustler. Leo ni kwa kanisa. Tunataka uje utupatie tarehe 1 tuje tufanye harambee ya mahasla wote, ya wamama na mama. Asante sana. Ya pili, ningetaka kumwomba askofu. Asante sana askofu kwa kuanzisha hii parokia mpya ya St. Mary Makutano. Nimesikia Wakristo hawa Wakatoliki wakiongea wakisema wanatamani sana parokia nyingine pale Gategi. Ni kweli ama uongo? Tukimaliza hii tuite tena, tutakuja kufanya hiyo.